Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni Alpha Wawa na tunaanzia huko mkoani Mwanza ambako takriban watu 200 hawana mahali pa kuishi katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe baada ya nyumba zao kuezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua usiku wa kuamkia Ijumaa. Nyumba zilizoathirika na kimbunga hicho ni pamoja na nyumba za walimu wa shule ya msingi Bukiko. Hata hivyo, thamani ya uharibifu uliosababishwa na kimbunga hicho bado haujajulikana. Taarifa zaidi na Regina Ndesika.
Mafundi wakijitahidi kukarabati nyumba ya walimu katika shule ya msingi Bukiko, kata ya Bukiko, wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, iliyokuwa imezuliwa paa lake na kimbunga kilichokumba kisiwa cha Ukara usiku wa kuamkia jana. Baadhi ya wahanga wanasimulia kimbunga hicho kilivyowakumba wakiwa usingizini.
Tatizo lilivyokuja sasa, kila mmoja akaanza kutamaki kuna nini ndani. Tumekuja kuamka hivi kuangalia ile bado saa 10 ile tunaangalia paa kule kwa upande wa kule hamna paa juu.
Kia tu basi kuja kuangaza tukakuta paa yote limeondoka. Basi bati zote hazikuwa zilikuwa karibu hapo, zote zilikuwa mbali. Sasa tunaziokota kwenye milima.
Nilihisi kama mtikisiko wa nyumba. Sasa ilikuwa ni giza, nikaamua kulazimisha kutoka. Sasa nilipofika mlangoni kwangu kaangalia kwa juu hivi, kakuta tayari paa limeondoka. Sasa nilikuwa na kijana mle, kabidi nimwamshe, tukatoka nje.
Takriban watu 200 kutoka kaya 20 wanadaiwa kuathirika na kimbunga hicho, ikiwemo ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM na soko la kijiji.
Nilikuwa ndani ya nyumba nimelala, nisikia kama ndege inaunguruma. Sasa nikadhani labda kuna ndege imekosea usiku inataka kuanguka sehemu hiyo. Sasa baada ya kukuta nje nikakuta kuna watu wanapiga piga kelele na tayari nyanga inaanza kumweka kwa ajili ya kufuatilia.
Baadhi ya vitu ambavyo viliharibika, palikuwa na jiko ile hapo, palikuwa na unga, palikuwa na mchele, ukawa umenyeshewa mvua, nilikuwa na pesa humo ndani zikawa zimepeperushwa na upepo.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Stormy Changa akiambatana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati na mhandisi wa halmashauri hiyo wametembelea wahanga wa kimbunga hicho na kuwapa pole.
Kwa niaba ya serikali tunatoa pole, lakini vile vile tunafanya tathmini ya awali ili tuchukue, tujue tunaweza kusaidia kwa kiasi gani.
Kuna taasisi ambazo zimeathirika, na baada ya tathmini hiyo kitakachofuata sasa ni kuelekeza nguvu kukarabati majengo haya.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ya Ukerewe Stormy Changa amewataka wakazi wa Ukara kujenga nyumba imara ili kuepusha nyumba zao kuezuliwa na upepo mkali ambao hukumba maeneo ya kanda ya ziwa mara kwa mara.
Hali ile ya uwezekaji kutoka kwenye lenta kwenda kwenye paa inahitaji kuimarishwa sana, sababu vimbunga hivi yani ni vya kawaida, ni vya mara kwa mara.
Nikiripoti kutoka Ukerewe mkoani Mwanza, Reginald Ndesika, TBC.